Okay, mambo ni vipi?
Fresh sana tu.
Naamini uko poa.
Niko poa sije.
Niko fresh. Mtazamaji wa Umela Media, hapa nimekutana na mashabiki wa Da Young Africans ambao kwa hivi sasa wanatamba na uzinduzi wa wiki ya mwananchi Mwanza, Tanzania. Na hapa nipo na moja kati ya fans wa kwao. E bana, jambo limeenda kabisa kabisa, na naamini unaweza kaniambia unaonaje kwanza uzinduzi wa wiki ya mwananchi Mwanza?
Fresh. Ni mwanzo nashukuru sana kupata fursa hii kuongea na mwana habari katika siku ya leo uzinduzi ya wananchi. Mimi naitwa Juma Mangale, niko na rafiki yangu hapa Jita Zeu. Mimi nafurahia sana kuwa mwanachama kwa sababu Yanga kuna vitu vitatu ambayo naipenda sana na nitazidi kuipenda. Mwanzo ukiangalia msimamo wa Yanga uko vizuri. Nikirudi tena hapo hapo, Yanga kusema kweli wana vipaji, wanakuza watoto wadogo. Ukiangalia kuna watoto ambao umri ni mdogo lakini wanajibidisha hadi wanacheza timu kubwa. Nikianza na Clement Mzize, nikirudi kwa Denis Sankani, nikiunganisha na Shua Boy. Yaani vipaji hata wewe mwenyewe unaona, siwezi kukusimulia zaidi, lakini ukiangalia hivi Yanga wana msimamo na vijana.
Na katika sajili ambazo Young Africans wamezifanya, usajili upi ambao umekufurahisha zaidi?
Yaani usajili ambao niko yani uko uhakika.
Kwa sababu sasa naona pale yupo Dickson Kibabage, yupo Mkude na wengine pia wamesajiliwa pale Young Africans wameshatambulishwa.
Yaani kiungo bora Nungunungu mwanzo kwa jina maarufu. Anaweza kukaba, anatoa assist, alafu usiulize mashuti ya fake achukua yeye.
Kwa maana yake kuna jambo zito pale litatokea.
Yaani tusubiri, yani kwa ufupi natamani hata mechi ianze kesho, utaona matokeo mazuri zaidi ya hapo.
Na nikwambie tu kwamba hivi sasa Ally Kamwe anasisitiza sana kwamba kuna jezi namba 6 inakuja. Hiyo stori za Ally Kamwe umezisikia?
Yaani hizo ni ukweli, si stories za Ally Kamwe, hiyo ni uhakika.
Unaweza ukaitabiri namba ngapi, ni mchezaji gani huyo kwenye namba 6?
Sasa umeamua namba 6 tena uliza tena. Wewe subiria namba 6.
Wengine anasema Chama, wengine Miquissone.
Takuwa bora ikiwa Chama ama unaje?
Sawa, shukrani sana. Shukrani sana na nimefurahi. Au la mwisho kabisa, kitu gani ambacho ungependa kuambia viongozi wa Young Africans pamoja na mashabiki kwa jumla?
Yaani mimi kitu ambacho nasisitiza wawe na mwelekeo huo huo, washikane mkono, wazidi kuipeleka timu mbele.
Okay, sawa. Shukrani sana.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.